Ukipita mtaani sasa hivi story kubwa ni namna ambavyo kila mtu anajaribu kumzungumzia CEO wa WCB Diamond Platnumz kuhusu swala zima la utajiri wake. Je, kuna nini ambacho kinaendelea kuhusu jamaa na pesa ambayo anaimiliki na mali ambazo anazimiliki na vitu kama hivyo hapo. Sasa mimi nimekuletea hii hapa uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea kuhusu jamaa kumiliki mtonyo mrefu na vitu kama hivyo hapo. Nasib Abduli Diamond Platnumz, mmoja kati ya vijana wenye mafanikio makubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava. Utajiri wake unatajwa kufikia dola milioni 10, yani zaidi ya shilingi bilioni 23.3 za Kitanzania. Platnumz ni CEO wa lebo ambayo ikiwemo Wasafi Record, Wasafi Beti, Wasafi Radio na Wasafi TV. Mkali huyu ameachia nyimbo kibao katika historia ya muziki wake ambazo zimempa mafanikio ya tuzo mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Amekuwa msanii wa kwanza Afrika kufikisha views bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Baada ya kufanikiwa mwaka 2017, Diamond Platnumz alisaini mkataba wa Universal Music mwaka 2017 ambapo alifanikiwa kuachia albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la A Boy From Tandale. Hapa tunakwenda kufahamu kuhusu utajiri wake, vyanzo vyake vya mapato, mahusiano na mambo mengine mengi ambayo ulikuwa uyafahamu. Sasa huyu jamaa amezaliwa Oktoba 2 mwaka 1989 Tandale jijini Dar es Salaam. Amezaliwa na marehemu Saidi Nyange na mama yake mzazi anaitwa Sanura Kasim au Sandra. Amekuwa kwenye familia ya kawaida sana na dada zake wa kufikia Queen Darleen na Esma ambao wanamsupport katika kazi zake. Diamond Platnumz alikuwa akifahamika kuwa baba yake mzazi ni Abduli Juma hadi mwaka 2021 mama yake mzazi alipotangaza kuwa baba yake mzazi ni Salum Nyange. Alieleza kwamba alipokutana na Abduli Juma tayari alikuwa na ujauzito wa Nyange na akakubali kulea ujauzito huo. Diamond alikutana na hali ngumu ya maisha na kulazimika kufanya biashara ya kuuza nguo mtaani akiwa na umri wa miaka 17 tu. Mwaka 2006 alianza kwa kutoa wimbo Toka Mwanzo ambao haukuweza kumtambulisha kwa mashabiki zake. Diamond alianza kufahamika zaidi mwaka 2010 alipotoa wimbo Akamwambie ambao ulienda viral na kumfanya aweze kushinda tuzo tatu za Tanzania Music Award. Baada ya hapo ndipo alizalisha albamu yake Akamwambie ambayo aliwashirikisha wasanii kama Chid Benz, Hemedi PhD, Romy Jones na Hawa. Mwaka 2012 Diamond aliachia albamu yake ya Lala Salama na baada ya miaka miwili baadaye Diamond Platnumz akalamba tuzo za BET kama msanii bora wa kimataifa na baadaye mwaka 2016 akachaguliwa tena kuwania tuzo za BET. Hadi kufika mwaka 2017 Diamond tayari alikuwa ana mafanikio ya kutosha kimuziki ambapo ndipo aliposaini Universal Music akaachia albamu yake ya Boy From Tandale mwaka 2018. Kwenye albamu hiyo kulikuwa na appearance ya wasanii wakubwa kutoka Marekani ikiwemo Ne-Yo, Omarion na Morgan Heritage. Project hiyo ilisheheni pia mastaa kama Jay Pressure, Rayvanny, Tiwa Savage na Vanessa Mdee. Mwaka jana Diamond aliachia albamu yake ya 4, yani First of All, ambayo imesheheni ngoma kali kama vile Somebody, Loyo, Mtasubiri na nyinginezo nyingi. Mbali na kuachia ngoma zake, Diamond ameshirikisha na wasanii wengi sana katika mziki wake. Amefanya kazi na madirekta wakubwa kama Kenny ambaye alimfanya awanie tuzo za All Africa Music kupitia wimbo wake wa Wa kama video bora ya mwaka. Kama ilivyo kwa binadamu yoyote, Diamond naye ana maisha yake binafsi. Kwenye mahusiano alianza kutembea na Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu kabla hajakutana na mfanyabiashara mwenye asili ya Uganda Zari Hassan au Zari the Boss Lady mwaka 2014. Kwa Wema hakufanikiwa kupata mtoto, lakini kwa Zari mwaka 2015 alifanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza Latifa Tifa Dangote. Baada ya mwaka 2016 akampata mtoto wa pili na Zari aitwaye Nilan. Baada ya mwaka 2018 Diamond aliachana na Zari baada ya mwanadada huyo mwenye asili ya Kiganda kueleza kuwa ameshindwa kuendelea na Diamond kwa sababu hajatulia, ana skendo nyingi za mahusiano. Miongoni mwa mambo ya chini chini ambayo yalimshinda Zari ni pamoja na kitendo cha star huyo kuzaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Penzi lao lilikuwa la wiziwizi na liliishia kimya kimya baada ya kuzaa naye mtoto mmoja. Mwaka 2019 Diamond aliingia kwenye uhusiano na msanii kutoka Kenya Tanasha Donna, ambapo walifanikiwa kupata mtoto mmoja aitwaye Naseeb Junior mwaka 2020, naye wakashindwana wakaachana. Kwenye swala zima la mikataba ya biashara, unaweza kusema Diamond ndiye anayeongoza kwa kula dili nyingi za mikataba ya kibiashara. Alilamba mikataba ya Pepsi, Tanzania Coral Paints, Coca-Cola, Itel, Airtel na mengineo mengi. Kwenye swala zima la usafiri, hapa ndo utakimbia. Diamond anaweza kuwa ndiye msanii anayeongoza kuwa na magari ya kifahari Tanzania: BMW 18, Range Rover Sport, BMW, Jaguar X6, Mwamba huyo anayo magari ya bei mbaya kama Rolls Royce, Cadillac Escalade Sky 2. Kwa faida yako wewe ambaye unatazama sasa hivi, basi nikuambie tu kama ulikuwa ufahamu, Rolls Royce linacheza kwenye bei ya shilingi milioni 800 mpaka bilioni 1.5. Diamond anatajwa kuwa na utajiri usiopungua dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 23 za Kitanzania. Anatajwa kuwa ndio msanii anayeongoza kwa utajiri Bongo. Chanzo chake kikubwa cha mapato ni muziki anaouza kwenye digital platform mbalimbali. Diamond anatajwa kumiliki nyumba nyingi, lakini zinazofahamika na wengi ni pamoja na ile ya Madale aliyomjengea mama yake, ile aliyonunua South Africa, lakini taarifa za ndani zinaeleza ana jumla ya nyumba 29. Sasa leo nimekusanua kama ulikuwa ufahamu namna ambavyo Diamond anamiliki pesa mingi. So make sure una subscribe, una turn on notification, una share na wana ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi zinapowekwa. Hii ni Uswazi Info, just call me D Cliff Golden Voice. Ciao.